Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV, for me and you.
Umesema maneno mengi, Senior Dave. Umesema kuhusu jambo la kwanza, eh? Unakumbuka ili mimi na wewe tukuwa na ugomvi ilikuwa kwa sababu nimekuambia hujatolea Mungu madhabahu yake ya 300,000, si ndio? Haya, ukaweza kuniambia na ukaweza kudisclose ukasema, nimeshughulikia hawa watu kidogo, vijana wangu kidogo, nikafanya hivi kidogo, unanielewa? Haya, ukanieleza bado kwa nini hawa wahasama wanakutafuta na wanafurahia mimi na wewe tukikosana. Na hapo nikaweza kujua Mungu ni Mungu wa msamaha. Na Senior Dave, nimekusamehea, nimekusamehea, lakini tafadhali, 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 uko na magaidi wengi, bado sijakumalizia Senior Dave, bado sijakumalizia, tafadhali. Mungu msaidie, Mungu msaidie, huyu ni kijana wako. Mungu msaidie, huyu ni kijana wako, unampenda na anasaidia watu, msaidie, msaidie. Nilikuwa na ugomvi na yeye, lakini sasa ni wakati wa reconciliation, kwa sababu maadui ndio wengi, watu wazuri ndio kidogo, na huyu ni mtu mzuri. Tafadhali kuwa na yeye, kuwa na yeye, simama na yeye. Njama zote zinapangwa kumhusu haziwezi. Kwa jina lako Mungu Baba, amen, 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 amen. Senior Dave, mimi mara ya mwisho kutoa machozi ni wakati wa kifo cha mama yangu, lakini Senior Dave, nimeweza kuona maadui wako ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Senior Dave, kuna wenye ni washirikina wanaenda kwa uchawi kukuhusu. Kuna wengine ni magaidi wanataka tu wakuue wachukue mali yako. Kuna wengine ni mapolisi, mapolisi wanataka kuchukua kitu yako. Sasa Senior Dave, unajua nilikaa chini nikauliza Mungu, kwa nini Senior Dave anapitia haya yote? Anaandamwa na washirikina, magaidi na wafidhuli. Kumbe ni nyota yako wanataka kuchukua. Na nikasema Mungu tafadhali msaidie. Tumekuwa tukifanya kazi mzuri na walikuwa wamefurahia venye mimi na wewe tulikuwa na ugomvi, lakini Senior Dave, Senior Dave, usikuwa na tashwishi lolote, usikuwa na tashwishi lolote. Nataka sasa Senior Dave, Asante Mungu, tafadhali nimeacha huzuni, wacha sasa niongee maneno yenye yeye unataka niseme. Amina. Senior Dave.
Yes.
Senior Dave. Kwanza tumpigie Mungu makofi. Senior Dave. Senior Dave.
Yes.
Tumpigie Mungu makofi. Hiyo makofi nitakuambia umepiga kwa nini? Kwa sababu Senior Dave, kuna mama mmoja aliweza kuniita akaniambia amepata namba yangu kutoka kijana wako, na akaniambia anataka ati nimuombee, anataka nimsaidie.
Yes.
Si nikaenda kuingia tu kwa hiyo nyumba, mwili yangu ikasikia iko na ugomvi kidogo, nikasikia hapa kuna uhasama, hapa kuna ifudhuli kidogo, lakini sijui ni nini. Nikamwambia tu Mungu nisaidie, wacha tu niingie niweze kujua nini.
Huyo mama ananidanganya, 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 alafu akaweza kuniwekea soda ili niweze kuburudika. Hiyo soda, asante Mungu, hiyo soda ilikuwa imewekwa sumu, ilikuwa imewekwa sumu, ilikuwa imewekwa sumu. Senior Dave, nilijaribu kushika hiyo soda, mkono yangu inatetemeka hivi. Unakumbuka ile wakati tulikuwa Zanzibar? Si unakumbuka bado kuna chakula nilipewa, nikishika kijiko hivi nikaanza kutetemeka?
Ni ukweli.
Hiyo ndio sumu yenye na niliona sasa. Sasa hii ni ya hapa Kenya, hiyo ilikuwa ya Zanzibar. Nilienda kushika hivi glasi nikaanza kutetemeka Nikashika hii mkono ingine nikatetemeka, nikajua hii iko na kitu.
hivi.
Maneno mengine Mungu ananisaidianga mimi nashinda tu nikimwambia tu asanti, asanti, asanti. Sasa unaona huyo mama Senior Dave, eh? Huyo mama yeye ndiye ameshikana na hawa majambazi wengine wenye wanataka kukuandama, na walikuwa wanafurahia sana mimi na wewe tumekosana, lakini Mungu ni nani? Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa kushikanisha watu. Mungu ni Mungu wa undugu. Unanielewa? Sasa senior, huyo mama nikaenda kwa nyumba yake. Nikaomba, nikaomba, nikajua wako na ifidhuli. Na nikaona kumbe yeye na hawa wengine wote wameshikana, ni njama moja. Lakini senior, usijali. Usijali. Kwa sababu niliweza kukasirika, kwa sababu wakati niliweza kumhoji kwa kina, niliweza kujua kumbe wanasherekea venye mimi na wewe hatukuwa tuko pamoja.
Yes.
Unanielewa? Sasa walikuwa wameandaa, walikuwa wamepangana wakuje sasa, hata si watu wakuue, walikuwa wakutese, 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 mwishowe wakuue. Lakini Mungu ako na sisi. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Mungu ako na sisi.
Thank you.
Sasa Senior Dave, kuna madhabahu ni yenye nilikuwa nimekuambia. Unakumbuka? Yeah?
Yes.
Mungu bado anataka umtolee hiyo madhabahu. Mungu bado anataka umtolee hiyo madhabahu. Tafadhali tafuta vyovyote, tafuta namna yoyote. Hata kama utaitisha usaidizi kutoka kwa watu wako. Tuende tumpigie Mungu magoti, mtolee madhabahu, tupelekee mayatima, tupelekee wajane. Mimi nakwambia Senior Dave, hata huko Zanzibar tutaenda, hata huko Mombasa tutaenda, na tutaenda tutawamalizia. Na bado ukumbuke kuna ile kanisa fulani ya Hurlingham. Senior Dave, kwani ulitengeneza maadui wengi aje? Watu wote ni maadui wako. Nani watu wako na nguvu ya kihela, watu wako nguvu ya pesa, wako ushirikina, ufidhuli. Senior Dave, tafadhali nakuomba, nakuomba tafadhali na nakusihi, tolea Mungu madhabahu yake, tuende tumalizie hawa watu moja kwa moja. Si umeona ile kazi tumekuwa tukifanya? Si tumesaidia watu wengi?
Yes.
Tumetoa mpaka mauchawi kwa manyumba za watu, kwa magari za watu. Tafadhali Senior Dave, tolea Mungu madhabahu yake, tuweze kuenda kupiga magoti mimi na wewe. Hawa watu tutawaendea na wote wote watakupigia magoti wakikuomba msamaha kwa jina la Mungu. Amen. Amen. Amen.
Asante, asante.
Amen, amen, amen. Amen. Na senior,
Na huyo mama ako wapi?
Huyo mama nimekuja na yeye na ako kwa Uber, ako pale hivyo, lakini
Ako kwa Uber.
Na ni wewe ndio utanisaidia kulipa hiyo Uber. Tafadhali. Kwa sababu mimi nimekuletea gaidi mmoja hapa. Lakini kabla afike hapa, kuna kitu naona bado iko ndani yako senior. Unaona huyo muda mfupi hatujakuwa tukielewana. Kuna kitu naona ni kama imekuingia. Sijui kwa nini, lakini kuna kitu nasikia kwa dhamiri yangu na imekuingia.
Senior Dave, unanisikia? Unanisikia Senior Dave? Huyu ako sawa? Senior Dave.
Mkubwa rada.
Senior Dave. Hii ni ile uchawi fulani.
Maji.
Walai wamemroga. Walai wamemroga. Lakini hawezani na Mungu. Senior Dave, unajikumbuka? Ongea ukweli, ongea ukweli katika jina la Mungu.
Danga. Danga.
Umesikia hiyo?
Danga. Kuja kwangu King David. Kuja kwangu Kanono.
Tafadhali, saidia nguvu, saidia nguvu, saidia nguvu Mungu, nisaidie.
Kwangu hasitakulipisha. Kuja kwangu sitakulipisha. Kwangu ni bure, ni mimi nitakupea. Achana na huyo anasema ulipe. Kuja kwangu naitwa Ndanga. Wanga nasaidia watu na wapea pesa mingi. Kanisa yangu iko Hurlingham, iko Hurlingham. Kuja Saturday ndio siku natoa kafara. Nitakusaidia. Uko na mtoto nitachukua. Sitakuitisha dhabihu mimi. Nitakufanyia bila malipo. Na nitakupa pesa. Nitakupa pesa. Naitwa Danga. Naitwa Danga.
Mungu tafadhali nisaidie, nisaidie. Hapa kuna uhasama na kuna ushirikina. Senior Dave ametumiwa. Tafadhali usikubali angushwe, usikubali angushwe. Tafadhali hata mimi hukukubali niangushwe, hata usikubali angushwe. In the mighty name of Jesus Christ.
Ai!
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, itoke.
Mbona unanisumbua hivyo wewe?
In the mighty name of Jesus Christ.
Mbona una shida ukinifuata hivyo wewe?
In the mighty name of Jesus Christ.
Wewe nitakuua.
Mungu usiachilie Senior Dave, usiachilie Senior Dave.
Wewe nitakuua wewe.
Ushirikina yote iwezani na wewe.
Wewe nitakuua.
God, you are the Father, you are the Creator.
Mimi nitakuua wewe.
Usikubali Senior Dave auliwe na hawa watu tafadhali. Hiyo ushirikina yote, hiyo ushirikina yote usikubali. Mungu, Mungu, Mungu nisaidie.
Naitwa Danga.
Uwezani na mimi.
Uko na choma, usinichome, usinichome.
Uwezani na mimi. Mimi naitwa Dr. Baraka na natumikia Mwenyezi Mungu kwa katika jina la Yesu.
Usinichome, usinichome.
Toka, toka hiyo, toka hiyo pepo. Unasumbua Senior Dave kwa nini? Toka hiyo pepo.
Nenda.
Toka hiyo pepo. Toka, toka katika jina la Yesu.
Wacha kunigusa. Uko na nguvu.
Katika jina la Yesu.
Uko na nguvu. Hey, hey.
Katika jina la Yesu.
Uko na nguvu.
Toka, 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 toka.
Imeenda. Imeenda. Imeenda.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh, my God. Mungu, Mungu, Mungu tafadhali. Usiwache Senior Dave achukuliwe na hawa wazama.
Bro, kuna shida.
Okay, Senior Dave, ulikuwa umeandaa hapo mazee na mapepo mazee. Ulikuwa umeandaa.
We. Hey.
Ulikuwa umeandaa hapo mazee na mapepo.
Kwani kunaenda aje?
Asante Mungu, asante Mungu.
Hey.
Senior Dave, ulikuwa possessed.
Niko sawa kweli?
Hiyo ndio inaitangwa possession. Ulikuwa possessed na demon.
Wacha.
Wallahi.
Hey, guy.
Nimelilia Mungu mpaka akakusaidia. Nimelilia Mungu mpaka akakusaidia.
Mimi nimekuwa possessed.
Ulikuwa possessed Senior Dave.
Kwani kumeenda aje?
Ulikuwa hapo ukisema.
Na imeingia aje?
Asante Mungu, asante Mungu.
Ai, mpisi.
Mimi unanishangaza hadi nashindwa rada.
Kuna shida? Hey.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Senior Dave, ulikuwa umeandamwa na mapepo. Zilikuwa zimekukaba. Hata ukumbuki
Kai.
chochote.
Hakuna kitu mimi naona.
Hukumbuki chochote.
Walai. Daktari, si wewe nimeona umetuma video jana ukiwa na ule mama mnono. Kwani kumeenda aje simuoni? Ako wapi?
Huyo mama ako hapa kwa uba hapa chini. Ndio nataka tuone tumchukue huyo gaidi. Huyo ni gaidi wa kwanza tutashughulikia. Kwa sababu huyo gaidi hata mimi alikuwa amejaribu kuniroga na soda. Hata saa hii Senior Dave bado tunahitaji maombi zaidi. Tunahitaji maombi zaidi. Senior Dave, ulikuwa possessed. Mimi sijaiona wewe ukiwa possessed.
Leo nimeona ulikuwa possessed.
Possessed na Demon aje?
Demon. Demon. Senior Dave umelala hapo unaongea hivi ukifanya nini maneno maneno.
Si umesema ni Mungu? Si umesema ni Mungu?
Mimi nimeanza tu kulilia tu Mungu kwa sababu
Si ulisema ni Mungu kwa nini?
Mungu ako ndani yangu, si ndio? Wewe wakati tulikuwa tumeachana, ushirikina yenye wamekurushia ndio ilikuwa ni kama inataka kukuweza. Sasa mimi nimeomba Mungu tu saa hii, ukifanya tu hivyo, nimeambia tu Mungu, tafadhali tafadhali saidia Senior Dave.
Kwani studio iko na uchawi?
Studio haina uchawi. Wewe ni wewe umerushiwa uchawi, unakuja nayo kwa studio. Unanielewa?
Nimerushiwa aje?
Si kwa sababu
In the mighty name of Jesus Christ.
wakati ulikataa kutolea Mungu madhabahu.
Baba mfalme wa falme wote, nakuja mbele zako nikikushukuru nikisema jina lako litukuzwe milele.
Amen. Amen.
Baba, we ni muweza wa yote.
Amen.
Nakulilia nikikuja mbele zako, usikubali mwili yangu itumike na setani. Baba, naomba nilinde. Najua unayajua yale nimepangiwa na adui zangu, na najua wewe muweza yote Mungu utaweza kunipigania daima ya yote. Ujumbe nimepokea kutoka kwa mtume wako Baraka ya kwamba nahitaji kukutolea dhabihu. Mungu, naomba unipe njia mwafaka ambayo utaitumia mimi niweze kupata hiyo dhabihu,
Amen.
kwa sababu unajua ndani ya moyo wangu ile kitu niko nayo.
Kweli.
Mungu, sitaweza kubishana na wewe kwa sababu wewe ni mfalme wa wote, lakini najua ushindi baadaye utaniletea na nitaweza kuibuka nikiwa mshindi.
True. Amen.
Nashukuru sana kwa mema umenifanyia, umelinda familia yangu na umeilinda kila siku. Hata madirekta wangu umeweza kuwalinda kutokana na mapepo inaweza ikawaingilia, na tumeweza kukufanyia kazi yako. Hatulali Mungu, tuking'ang'ana kuokoa watu wako wale wametekwa nyara na ule mtume mbaya. Tunaomba uwe njia, uwe kielelezo kwa maisha yetu, na utuletee mwangaza ili tuweze kuibuka washindi.
Kweli.
Baba, usikubali tushindwe. Maadui wako macho watuchekelee. Baba, usikubali tuweze kushindwa kwa sababu hawalali wakituombea mabaya. Vita nayo naona mbele yangu itakuwa kubwa, lakini najua Mungu utaniwezesha na utanionyesha ushindi ambayo utanipa vile nitaweza kupigania. Mungu, naomba kuwa kielelezo mzuri kwa maisha yetu. Usikubali hata mafans wangu kuwe kuna mmoja ataweza kuingiliwa na setani. Naomba utulinde ili tuweze kuokoa watu wengi hapa duniani ambao wametekwa nyara na mtume mbaya. Nimeomba hayo nikijua yale mengi Mungu yafahamu, katika jina la Yesu Kristo nikiamini.
Amina. Amazing grace, how sweet thy sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amen, amen. Thank you, Jesus Christ. Thank you, God. Amen, amen. Asante Mungu, asante Mungu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus Christ, manze.
Thank you, God. Thank you, God. I know God is there watching us. God is going to give us the way. Ningeomba Mungu, sikubali maadui wetu washinde. Tupe nguvu Baba, Tupe uwezo, tupe ushindi, kwa sababu ile kitu wako na haja nayo kwa maisha yangu ni tu huu moyo uliniweka, kwa sababu najua ni moyo ambayo unakufanyia kazi.
Come on.
They try kila kukikucha kuniangamiza. Naomba nilinde Baba, sikubali nikuje kwako kwa njia ya kuuliwa. Wacha nikuje kwako Baba kwa njia ambayo utanitengenezea ya kufika kwako, lakini nisiletwe kwako kama sijaweza kumaliza kazi ambayo uliweza kuniitia hapa duniani. Ni wewe ulinileta hapa duniani, na siku ambayo hii hema uliweka hapa duniani utamaliza kazi yake, utamaliza kazi yake. Najua Baba utanichukua na utaikuja ikurudie kwako Baba. Naomba tu nilinde kutoka kwa maadui. Naomba tu my God, nilinde kabisa kutoka kwa maadui. Uliweza kuniambia kwamba umenituma niweze kuwa mfalme wa wafalme hapa duniani ya wanyama na watu wako Baba. Uliweza kunicommand, kuniambia kila wiki na kuja mlimani ili tunaweza kuongea na wewe. Najua Baba nimeweza kuyatimiza haya. Nimulikie, nisaidie ili niweze kuokoa hawa watoto wako wamechukuliwa na watume wabaya. Naomba tupe njia Baba. Thank you.
Amen, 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 my brother, amen, my brother.
Thank you so much for forgiving me.
I forgive you, my brother. I forgive you.
May God bless you.
May God bless you too. In the mighty name of Jesus Christ.
Asante.
Eh?
Thank you.
We will conquer all your enemies. Eh? We will conquer them.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Mungu tutawamaliza wote, wote, wote. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Thank you. Umesema huyo mama
Huyo mama nimemweka kwa Uber pale chini.
ako kwa Uber.
Amekaa tu hapo tu. Nimemweka hapo.
Wacha nikuje na simu tuende tukilipa Uber.
Kuja na simu.
Ule mama mnono ule. Haya.
Yule mnono kabisa. Huyo gaidi mwenye alikuwa ajaribu kunipatia sumu.
Huyo atamjua Mungu leo. Yes guys, thank you so much.
Amen, Jesus Christ.
Ngai munene na mutugi wa cira eri we niwe Ngai rĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa wega waku niĩ nĩ nyonete wega.
Kuna Mungu kama wewe. Na hawawezani na sisi. Hakuna Mungu kama wewe. Kuna wewe mwenye uliumba mbingu na ardhi, ukatuma mtoto wako akakuja akakufa juu ya makosa yetu. Baada yake kukufa, kwa siku ya tatu akafufuka. Mungu utasimama na sisi.
Asante sana.
Na baada ya yeye kupaa akaenda mbinguni, akatuachia Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia katika hii kazi.
Thank you so much. Thank you so much.
Senior Dave,
Yes.
tuende huyo gaidi mmoja.
Wacha akuje. Na najua tutaibuka tukiwa washindi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen to that.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
So guys, kazi ya Mungu lazima tuendelee kuifanya. Na ningeomba hata mtu mmoja ajitolee hapo atulipie Uber. Uber ni how much? Ili aweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Namba ni 0707 967 032. Nimeangalia, nimefuliza, sina kitu nimebakisha. So ningeomba kama uko hapo tusaidie tu, na Mungu ataweza kukubariki zaidi. Asanteni. Twende, twende, twende.
Twende tumchukue.
Nijaribu kukopa mtu wa Uber.
Come to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.